Mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai bado ni gumzo nchini, ambapo kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ikiongozwa na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe imekutana Dar es Salaam kujadili pamoja na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Mbali na mjadala huo, kikao hicho pia kimempokea aliyekuwa mwanachama na naibu katibu mkuu wa wanawake chama cha ADP Maimuna Said Kasim aliyehamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Tumemkaribisha vile vile mbele ya kamati kuu mgeni ambaye hapo awali alikuwa ni mwanachama wa chama cha ADC akiwa ni kiongozi wa kitaifa, naibu katibu mkuu wa wanawake taifa wa chama cha ADC Bi Maimuna Said Kasim. Tunaendelea na ajenda ya taarifa ya hali ya siasa ambapo tunatafakari mambo mbalimbali ikiwemo juu ya mkataba wa bandari, juu ya mazungumzo kati ya CHADEMA na CCM. Katika wakati mwafaka atakapomaliza kikao kwa utaratibu utakaowekwa, tutaeleza Watanzania maamuzi ambayo yatakuwa yamefikiwa na kamati kuu hii ya chama.
Ni John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hapa nchini. Naye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumzia suala la uwekezaji wa bandari akiwa na waandishi wa habari jijini Arusha, amesisitiza kuwa maoni yanayoendelea kutolewa na wadau mbalimbali yanazingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Rais ameamua kutoa uhuru wa kujieleza, watu wawe huru kusema lolote ambalo wao wanaona wanataka kusema, lakini ukweli unabakia kuwa ukweli. Bandari haijauzwa. Kilichosainiwa mpaka sasa ni makubaliano ya ushirikiano, mkataba wa makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, inaitwa Intergovernmental Agreement. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mkataba huu unaitwa Host Government Agreement. Hiyo Host Government Agreement au HGA. Hiyo HGA sasa ndio ambapo tunasema sasa sisi serikali kwenye ushirikiano huu tunataka 1 2 3 4 5. Tunakitaka hiki, hatukitaki hiki, tunataka hiki, mambo yetu ya kodi yatakuwa hivi, mikataba yetu itakuwa ya upangishaji, itakuwa ya kuazima, sijui kufanyeje hapo. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye mikataba moja moja, hiyo itakuwa mingi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.